Yes, Papa Mocky live. Mambo. Who is this? Nani ameingia number one? Who is this shabiki number one? Number two ndio ameingia katika show kubwa Eastern Central Africa. Papa Mocky live. Hey, kuna mtu amenichekesha sana. Kuna mtu amenichekesha sana. Sana sana sana. Ameniambia I should be going live shows when I'm drunk. Ati nabamba sana. Ai, Chesoni. Sijui anaitwa nani Chesoni. Aya, amenichekesha. Basi kama ni hivyo, I want to know. I want to know from your opinion. Hebu muniambie. Watching live from Riverside Marigat. Asante sana. Uliamba mtoto wetu. I left you, nilikuacha kama huko ile ya mheshimiwa nani, hii iko hapo opposite lab. Arap Kirwokin, jambo sa Barturo Kemboi, habari ya Sandai. And by the way, Barturo, nowadays niko Eldoret. Even right now niko mahali naitwa Grill. Grill hapa junction ya kwenda Chepkoilel. Yeah, niko hapo naitwa Grill. Hii msichana anaitwa Beverlyn, alikuwanga Beverlyn. Hebu utashare namba yako ya ndio kuna watu walikuwa wanauliza mahali ya BNB na nikaambiwa ni hapo, but hatukuwa na namba ya simu, sikuwa naye. Poleni sana, Papa Mocky amechekeshwa na mtu. Kuna mtu amenichekesha hapa, anasema na ati he prefers me when I'm drunk. I should be going live when I'm drunk. Wow, what a suggestion. Hey, Dingori mwenyewe. Karibu saa. Saa hii niko Baringo, meet you next week. Okay, Simba yangu. Asante sana mtoto wetu, jamaa yangu ya location. Papa Mocky katika Chepkoilel Junction pale inaitwa Grill. Ninasema nikuje nikunywe. Unajua shida, I don't have friends here. So on my pilka pilka kidogo kidogo, I decided to see or to look for a place where I can actually nijitulize. Yes, nikae chini na niweke simu yangu hapo tuongee na nyinyi. Hapo anaitwa Kurui Stacy. Sijui kama bado uko LD ama umeenda nyumbani Baringo. Meanwhile, happy birthday. Sherehe bado inaendelea, happy birthday yako. Papa Mocky live. Danvas Roktok. Hii jina la mbaya sana Roktok. Kwa sisi Rotok ni takataka. Hussein Dingori, fundi mkubwa sana ya nyumba ya mawe. Anakuwekea tiles vizuri. Anaitwa Hussein Dingori. Maajabu ndio hii. Nikiendaga live, imagine since in the morning I've only received two calls. From saa 2 mpaka saa hizi ninaona simu inaingia. I wonder, I wonder. I don't know this call. Hii mtu na ni simu ya maana by the way. By the way ni simu ya maana sana, but I not pick it sahi. Mpaka ni yes papa. Tukutane 31st pale Poa Place. Julio Kimtai Cherewa, asante sana Cherewa. Belvin Carbon Keitany, long time to take your location. Yeah. Maharusi imekuwa mingi sana location, mingi sana. Kwanza ningependa kushukuru Sharon Sambu, ameonyesha kwamba bidii ni muhimu. Sharon Sambu, pongezi sana mtoto wetu. Kusomesha mtoto mpaka hiyo kiwango ulifikisha Sharon, that is a determination and hard work. Jesus Christ. Yes. Niko Kabarnet papa, nikifika nitakushow. Asante sana Irene Joseph, nilikuona juzi ukanilenga. Asante sana, hata hiyo ni maendeleo katika Papa Mocky Live. Kate Avito, Happy New Year in advance you guys. Wow. Asante sana Avito Kate. Asante sana. Najua uko location. Sisi ndio tuko, mimi niko LD na mimi sikuji nyumbani. Nilikuwa huko last week. Mimi naona huko joto. Hata watu siku hizi ni kama tofauti tofauti. Mimi namwacha nikutana nyinyi kwa online. Kabon Sara, asante sana. Simba Joseph Kipkoech Cheruiyot. Remo katika Papa Mocky Live. Sasa hebu mniambie. Kuna mtu ameniambia niendange live kama niko mlevi, ati nashika sana. Ole niko naomba kidogo, alafu kuna upepo.
Kuna nyumba ya mtu hapa imebomoka inapiga piga kelele. Ni uchumi ya Ruto. Uchumi ya Ruto ni mbaya. Mpaka hata mabati zinabomoka, my friend. Yes. Hebu niambie, niendange live kama niko mlevi ama nikiwa sober, kwa sababu kuna mtu ametoa suggestion. Na ni mtu ya Baringo North. Amesema endanga live kama uko mlevi katika show kubwa Eastern Central Africa, Papa Mocky Live. Hilary Tum. Hilary Tum ni architect. Ukitaka uchorewe nyumba mzuri, pitia Hilary Tum, atakuchorea nyumba mzuri. Anakupangia vizuri sana kwako. Chamgei Papa Mocky. Sarah Kabona, asante sana. Gen Z wame take over town. The goodness is watoto wetu wamejua masomo. Asante sana mtu yangu. ZK Kangogo is watching from Marigat. ZK Kangogo ni mtu wa South Sudan. Mtu wa South Sudan. Sahi yeye ni Madalas, yeye ni Madalas man, you know. Katika ZK Kangogo. Asante sana ZK kwa kufuatilia Papa Mocky. Na muniandikie. Niendanga live kama niko mlevi ama kama sahi. Chepsongol amesema indali izimwe, takataka ya kwanza hiyo mtu, ati izimwe. Yeye anazima kama nani yeye kitumbai? Mtu ya msituni, inaitwa Barbarchun. Mahali inaitwa Barbarchun. Anakuja kututolea, ati anakuja kutupatia advice kama nani? Hebu mnipatie suggestion. Mambo ni iko, mambo ni hivi. Watu wananiambia ya kwanza niendange live kama niko mlevi. Papa, Happy New Year. Watching live from Namanga. Asante sana Arab mzee. Daktari Daniel Kiptoo Kibene. Thank you, thank you for following Papa Mocky Live. Nilikuwa nasema muniulize maswali. Lakini hamtaki kuniuliza maswali. I want you guys to ask me question and nijibu na style yangu. Ndio vitu ikuwe tamu. Kajairo mwenyewe shemeji. Shemeji yangu. Shemeji, kuna video nilitoa video kwa nini? Nilitoa video ingine hapo kwa status. Shemeji yangu. Bibi yako alikuwa anakukiss hapa katika Papa Mocky Live. Hiyo mapenzi ni moto. Even Kalenjins are romantic. Even onja kidogo at least ukuwe tipsy. Ndio hiyo, ndio hiyo. It's my grey beard, baby girl. Ndio hiyo, ziko. Zimekuja kuja, sio mbaya. I'm aging gracefully. Mudi, pongezi bwana. Congratulations for your colorful wedding yesterday. One, was it yesterday? Ilikuwa juzi. Engagement. Pongezi sana Mudi. Mtu roho safi. Mtu ameshikilia vijana Loboi na mkono yote. Asante sana. Vijana Loboi, hakuna kuboeka. Ni hii season 2 ilikuwa mambo ya harusi ndio hatukucheza mpira. Lakini next time itarudi. Asanteni sana. Asante team Mudi Komel. Asante sana Mudi. Wewe unafanya kitu ya muhimu sana kushikilia boys. Vincent Ayabei. Show kubwa, kazi nzuri Vincent, watching live from Qatar, Doha, Qatar. Asante sana. Ati una shout papa. Sasa Cheboi anasema mbele ya rais tuinue miguu. Inaonyesha ukiona Cheboi anasema kitu kama hiyo, inakuja kutoka mentality yake. How that guy anakaa kufikiria. Mimi venye nilifikiria, niliota, nilifikiria kabisa nikasema, yaani mzee anasema inua mguu juu. Inamaanisha mimi venye nilikuwa nafikiria, mzee hana nguvu tena hata ya kuinua mguu ya mtu. Yaani anataka ainuliwe tu mguu akutane na viti yake tu 90. Na hiyo kitu ni kama alikuwa amesema the previous evening. The previous evening alikuwa lazima alikuwa na mtu kamrembo. Na akaambia demu, inua tu mguu. Mimi sina nguvu ya kuinua mguu yako. Katika show kubwa Eastern Central Africa, Papa Mocky Live. Kirui Luke, asanteni sana. Kwanza, Lekarion Lekipaya Senior, asante sana mtu yangu ya nguvu, Lekiparion Lekipaya. Hiyo ni tik tik mwenyewe. Boss Kirui Luke, thank you for what you're doing. Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Msaidie Tobole kabisa. Saidieni Tobole. Tobole achukue kiti. He is a young energetic guy. Wacha tu aende. Wacha tuinue moja from nowhere to somewhere. Like how Ruto was actually propelled and assisted to be where he is now. Wacha tusukume Tobole. Na asiende kuwa sycophant huko juu. Mimi nachukia mtu anaitwa sycophant. Like, mwenye amekuambia anatakiwa uambie ukweli kutoka roho. Asante sana, sijashika jina ni nani? Nora Toroitich. Hey, asante sana mtoto wetu. Papa Moki Live, asante sana Nora Toroitich, mtoto dada ya Stacy Kirui. Watoto warembo sana. Joseph Tarus. Joseph Tarus ndio ameingia live katika Papa Moki Live. Chamgei Mocky Mockiz. I like this. Asante sana Tarus, mimi niko poa. Naendelea vizuri. Charles Kipkulei, the one and only. Is among the very few people. Huyu Charles Kipkulei among the very people mwenye ana accommodate kila mtu kwa hii serikali ya Cheboy ya sahi. He is among the few people. Yeah, Charles Kipkulei, endelea na hiyo roho. Hata serikali inakuja, tutapambana ukue ndani. Wewe unastahili kukua tu na sisi hapa milele. Katika show kubwa East and Central Africa. Kirui Luke, tunasukuma, tutapambania Tobole. Mtu hawezi kujituma kiasi alafu tuwache. You can imagine, anatumia nguvu yake, anatumia resources yake, time yake, na ni kijana tu anajituma kutoka humble ground. Kama Tarus alikuwa anatoka humble ground hapo Koriama. Tunasukuma hii kijana kabisa katika Papa Moki Live Show. Kirui Luke, mwambie Tobole tunamtambua na hii show yangu itakuwa na make sure jamaa, ninataja jamaa mara mingi. Kijana anajituma. Mimi huwa nasema ukweli na ukweli itanipatia uhuru. Hilda Cheps. Asante sana Hilda kwa kufuatilia Papa Moki Live. Mniulize maswali jameni. Mniulize maswali niwajibu style yangu. I'm also supporting Tobole. Asante sana. Katika Papa Moki Live, huyu ni Lynn Rotich, shemeji yangu ya nguvu sana. Asante sana shemeji kwa kunimiss. Asante sana. Papa anafurahi sana. Wow! I like these guys bwana. Mimi nawapenda jameni. Nimesema nikuje tu kidogo live na nimeona mmekuja kwa wingi. Asanteni sana kwa kufuatilia Papa Moki Live. Saa hii ni saa 6. I wish ningekuwa na nyinyi karibu hapo tukule nyama, lakini niko mbali kidogo siku hizi. Katika show kubwa East and Central Africa. Joseph Ruto, asante sana kwa kufuatilia Papa Moki Live. Yes, Kirui Luke ndio hiyo tena. Wow. Nilikuwa naambia watu, nimeangalia vijana wengi sana. Mimi kama ingewezekana, we need a leader who will go and represent us, not the other way round. Ati mwenye anaenda huko na kuimba chorus. We need to change that narrative. Ati ukiimba rais ndio unapata vitu nyumbani. Hii ni sheria kutoka wapi? Haya basi ni hivyo. Na mbona sisi wenye wanapinga, mbona ikuwe hivyo na ku collect tax, unakuja the same same people wenye wanapinga rais? Kama umeamua ulete development hapo, then don't come and collect tax. Yeah, ikuwe hivyo. Katiba anasema president anastahili kukuwa neutral to the opposition and to the people who are supporting him. Yes, Tobole ni name na anatoka wapi na anataka which political seat? Tobole ni kijana mdogo, alizaliwa hapo chini hapo maeneo ya Salama ni Kapluku huko. Hiyo barabara tu. Na akalelewa Mochongoi. Yes, na akakuja akasoma Kabarnet Boys, saa hizi is a teacher hapo Sacho. Umepata, that's a brief story about Tobole. Thairu is watching. Chamgei Leme, tuma ya lunch, swine, watching live from Kimorok. Asante sana Chiri Chiri. Chiri Chiri, asante sana mtoto wetu. Mapenzi Kocho Kocho. Asante sana Chiri mtoto wetu. Endelea na hiyo mapenzi. Malik is watching. Hey, sasa mniulize maswali tafadhali. Tumeni hizo maswali, tumeni hizo maswali niwajibu. Sasa hii kiti ya CS inaenda wapi? Hii kiti ya CS naona itakuja kwa ladies, kwa Baringo. Yaani Baringo ni pale ya kufanyia gender balance. Yeah, this time around. So, na we are not bitter because we had the Chelugui there. Now tunaelekea kupata from our ladies, naona watapatiwa. So naona Robert Kigen following from Koboroch Aran with Francis Kamuren. Kindly, salimia those guys. Salimia kina Kamuren. Mimi sijaona Kamuren. I think I saw him one day. Nilimuona hapo kwa sherehe ya mtoto ya Afande Kurui. Ken Ademeyon, umesemaje Ken? Tiaty. Sasa hii kiti ya CS. Oh, amesema hii kiti ya CS iende Tiaty. We don't dispute. Lakini wacha nikutolee story kidogo. Mali katika papa, niko na boot yako, nasikia unafaa kupeana. Imagine, fanya hivyo Mali kwanza hiyo boot, kindly, kama bado uko Marigat, enda eka kwa Airtel. Hiyo container ya Airtel, patia hao na mwambie ni ya Mocky. Then I'll be there, I think Wednesday. I was supposed to be there today, but I postponed. I think I'll be going there kesho kutwa. Uniwekee boots hapo. I want to go and gift to that guy mwenye alikuwa boots yake ilikuwa imetupa mbao. Asante sana Malik. Kindly enda niwekee kwa Airtel tu. Hapo ndo assurance yangu iko. Hapo ndo vitu yangu iko mingi. Go on, peleka huko. Noted sir, we'll be back. Atume sera vizuri. Amekuwa akizunguka. If you can go and watch his clips, utaona. Yeah. Mocky, this time round hii kiti ya CS lazima ikuje Tiaty. Asante sana. Tengekion Angi is following, asante sana Angie. Sawa papa, asante sana Malik. Will be kabisa, come from Tiaty or Central Baringo. Okay. Let me tell you, we have, wacha niwatolee story basi ya hiyo ya CS. Wenye wamekuwa proposed. We have Gladwell Tungo from Baringo North. We have Nelly from Baringo North. Baringo Central hakuna. Tuende Baringo South, tuko na wawili, Diana Tibin na nani? Diana Tibin na Chepkemoi. Chepkemoi Sophie from Arabal. Huyo ndio mimi hata namtakia sana kwa sababu hana kazi so far. Ni kujituma tu na amesoma. She's a PhD holder, doctor. Geospatial. You can imagine. Mtoto alitoka Arabal, alikuwa anaenda shule kwa mguu. Kwa high school alikuwa anafukuzwa kila siku. Ameenda kwa mguu. Mpaka jina yake imefika hapo jameni. Hiyo ni sagodi. Tukiangalia Tungo ako na kazi. Gladwell Tungo ako na kazi. Ile chances yake iko juu kwa sababu inasemekana ni orator. Anaweza kuja kuwadanganya wapiga kura. Hiyo ni chances yake iko juu. Ulimi yake ni tamu na ako na makaratasi yake kidogo. Na yeah, na wanasema hii nini, sijui ya unity, sijui unity gani na hatujaipigana. Sam Sirma is watching. Frank Lloyd Wright, karibu sana. Lydia Ndeteo. Okay, another lady ni Lydia Ndeteo, anatoka tena Baringo South. I think Ndeteo anatoka Baringo South, if I'm not wrong. Hii area ya Bakibon, I think hapo ni Baringo South. So in Baringo South we have three ladies. Then in Tiaty we have Lomong. Lomong is dangling between Tiaty and Baringo North. But report reaching my desk. Report reaching my desk. Kamket amesema, not Kamket amesema hataki Lomong. Amesema Lomong ni ako na kiburi sana. Then ule mwingine anasema, ule mwingine ya North anasema, huyo kama anataka Becky Lomong, kama anataka kiti, pengine asema hakuna, heri itoke North. Itoke kama ni Pokot, itoke West Pokot. Baringo South tuko na watu tatu, Ndeteo, Diana Tibin na huyo lady na Sophie. Kwa hao wote Ndeteo na Sophie, kwa hii timu yote nimetaja, hao wawili ndo hawana kazi. Ni ile tu ile bidii yake ndo amewekwa kwa hoteli ya moja na wrong. Ndeteo is from Sacho. Okay, sawa. Tuangalie basi, nataka kwenye watching live from Eldoret. Papa Mocky, my namesake and classmate. Asante sana. Mimi niko hapa Chepkoilel, hapa junction mahali inaitwa, hapa inaitwa Grill. Niko Grill hapa. Napiga live yangu na kunywa soda pole pole. Kuna mtu amesema nikunywe pombe. Tuma pesa.
Kama unataka niende live kama niko mlevi, tuma pesa. Pesa imepotea. Chepkuri Ng'etich, Lydia Ndeteo all the way. Asante sana. Muongeze Dr. Belvin from Baringo South. Unajua, we are speaking with the names which are on the table already. In fact, tungetakia hata mtoto wetu wa hiyo ya huko hiyo Kambua Kulima. Lakini sisi tunaongea ile majina imekuwa presented juu tayari. Katika Papa Mocky Live. Mniulize maswali. Watching live from Eldoret. Kajaira, muongeze daktari. Asante sana mtoto wetu from South. Asante sana. Nimesema kwa hiyo watu wote nimetaja. Mimi natakia watu wawili. Huyo akipata sawa. Huyo lady anaitwa Ndenteo. Akipata siwezi kuwa na bugdha. Na huyu mwingine anaitwa Sophie. Akipata mimi sina shida. I'll not be having any problem. Kwa sababu hao wawili hawana kazi. Huyo Tungo ako na ameandikwa na Sakaja kazi juzi juzi. Diana Timin ako Tourism Board. Huyo mwingine anaitwa Lomong, JKIA, watu ya Adani. Tukienda wapi ingine? Nelly Yatich ako na kazi. Nani ingine? Ni hawa wawili ndio hawana kazi. So hawa wawili wakipata ni sawa. Na wasiseme tunataka mtu ya mdomo sana. Sisi tumechoka, hata sina mdomo. We need development. Tunataka development. Mambo ya kuja hapa, sisi tunakuja, William Ruto anakuja Rift Valley, anakuja kwenda kanisa. Sisi pia tunataka development. Barabara zetu za Mochongoi ifunguliwe, ianze kuundwa. Hii mabarabara tulipromisiwa karibu 20 years, 10 years ago. We need them done. We don't want many stories. Ati sijui, oh. Ikuje iendelee. Na mtuletee makampuni yenye inaunda barabara ya ukweli. Si vitu kama ile ya hii watu ya kutoka Kipsaraman kuteremka. Hii barabara yao ni mbaya sana and it's only less than 10 years. Na imeisha. Faith Chesire is following. Asante sana Faith Chesire. Faith Cherop is watching. Hosea Kipsang, Cheryl Konga. Asanteni sana kwa kufuatilia Papa Mocky Live. Hapa ni kuambiana ukweli na ukweli itatupatia uhuru. Mwaka yako imekuwaje? Did you, Tarus? Asante kwa kufuatilia Papa Mocky Live. Wewe ni lemee yangu. Sophie anatosha bwana. Asante sana Cheptabaror. Thank you, thank you. Mtoto amepitia hardship. He is a victim of banditry. Victim of GBV. Victim amepitia bwana jameni. Tutetee mtoto wetu. 2025, mwaka wa kazi. Asante sana Elisha Kiplagat. Tangu Elisha Kiplagat utoke kwa Chamber of Commerce, kuna mtu anaitwa Mulwa. Hii jamaa wa George Care. Mulwa. Hiyo kitu imekufa. Wanaficha shughuli za Chamber of Commerce kama bangi, wanaficha mbaya sana. Killer Drake, DJ mkubwa. And by the way, I thank guys who actually supported my people. Like Killer Drake. Killer Drake ni kijana tu ya location na amepambana jamani, DJ moto sana, moto kama pasi DJ. So ukiwa na gigs, ukiwa na mapati zenu, muitange Killer akuje wachezee mamuziki hapo. DJ moja tamu sana. Na kufuatilia classmate, let us hope 2025 will be okay. Thank you, thank you, thank you. Keep on asking me question, guys. What's up bwana? Ulizeni maswali. Either Baringo North or Central. Nimekuambia wewe, hii mwanakwaya ya serikali, mwanakwaya na analala njaa, anaitwa Solomon Toroitich. Analala njaa na anaimba Kutkuimen. Kutkuimen chorus. Nimekwambia hakuna Baringo Central, tungoje. Si mko na Baringo Central, mko na nani? Mko na ambassador wa America. Hiyo hatoshi? Na kama amekataa kuwasaidia msitubebe. Si unajua watu sana bwana Mocky Mockiz. Hey, asante sana, najua sana sana. I know people of Baringo. Baringo is in my tips bwana. I know them. Mimi nilizaliwa Marigat and I know a lot of people in Baringo. Especially, I thank social media, especially Facebook. Imenifanya nijue watu wengi sana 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 sana. When I look at you, I know almost everyone. Robbie Cool.
Ile vita ya Baringo South ilikuwa hot air. Gani hiyo mti yangu? Kamuren na Kipruto waliingia nyasi. Hiyo makesi sijui hata iliendaga aje. Ilienda kotini na ikapotea yote. I don't let me tell you. Nilikuwa naangalia Kamuren. Kamuren hakukuwa mtu mbaya. Ni kiburi tu imejaa yeye. Na maringo amekuwa MP, anakukumbusha. Mtu anaweza kukumbushaje, unajua mimi ni MP. So what? Unilishi sasa unaniambia mimi unajua mimi ni MP. Kwa hivyo Kipruto tena ni the same. Wako na makiburi. These people, let me tell you guys. We unitafute hata kabla ya mwaka mpya. Mimi niko mbali. Women rep bore. Asante sana. Kele Chamber of Commerce imekulwa na mulwa. Exactly. Wanaficha vitu kama bangi. Yeah. Wameficha bwana, hakuna kitu inaendelea huko, wanaficha katika show kubwa East and Central Africa, Papa Mocky Live. Mazee, happy New Year. Keep serious. Huyu amesema Kipruto, Geoffrey Kipruto, women rep bore. I don't dispute. Guys, kuna simu hapa inanisumbua. I don't know. Thank you for your time. I actually appreciate the little time tumekuwa. Lilian Denya. Asante sana. Asante sana Lilian Denya. Nimekujua. Ayo, nilikutana naye mara moja. Tulikutana naye mara moja. Tulikutana naye mara moja na it was after that shambolic nomination. No, we were after, tulikutana baada ya election. You know, mimi nitawaambia kuna kura tulipiga Baringo South. Baringo South ni ukora tu. One day I'll tell you. Hiyo nitoe haya. Kibisho anasema simple South women rep, not senator. Eldama Ravine governor and DP and PS Central Kibet Treasury and Dawa. Ambassador Mogotio Chelugui So Tiaty and Ilchamus will surprise many. Huyu amekataliwa. You know, even the leadership of that area wanakaa chini wanaulizwa. Na mwenye alipeleka jina ya Madam Becky ni Murkomen. Alipeleka jina mbili. Jina mbili, moja Baringo South na moja hii ya Tiaty. Yes, MP Kamuren na huyu MCA Kimosop wako na kiburi mingi sana. You have nailed exactly. You know, I talked with Kipruto Kimosop na nikamwambia, you know, when I started my show nilikuwa nimeanza anza tu. Then akaniambia, "Mocky, once you call me I'll be there." Listen guys, I try calling him. Nilitupa mbao. Mpaka nikaunda posters. Nikatupa mbao. Nikatupa mbao sana. Hakukuja. Na hajaichukua simu yangu tena na tena. Hata mimi nikasema to hell with him. Kama tumeingia 40s na hujategemea mtu mpaka hapa. So, the remaining 20 years unaweza pambana peke yako. MP Kamuren na huyo mzee wako na kiburi mingi. Asante sana katika show kubwa East and Central Africa, Papa Mocky Live. So 2027, 2025 tunatarajia nini? Tunatarajia County Government of Baringo ifanye kazi. Serikali ya William Ruto ishike corrupt individuals. Watu wawekwe ndani ndio tuamini serikali. Bila hiyo we will not support this government. Na mambo ni mbili, we are ejecting all leaders in 2027. Kama tutaonea William Ruto huruma, tunaacha yeye peke yake abaki. Lakini kuanzia governor, senator, sasa tulitoa Gideon Moi tukaweka Cheptumo. Hebu mniambie, iko difference kweli? Hiyo difference. Hebu tuseme tu. Haya. Cheboi tukatoa Kiptis tukaweka Cheboi. Cheboi alikuwa amefanya kazi round 1, round 2 sasa hii amezembea mbaya sana. I don't know Ni miaka imeenda ama ameamua kuchota yote, na maajabu hata kama ukichota yote tuseme utakula mbazi. Na sasa umenyimwa na daktari. Sasa watu wamenyimwa wasikule. So hii pesa sijui watafanyia nini? Haya, tuache hiyo. Between Kiptis na Cheboi, I think Cheboi is better. Haya, tuende woman rep. Between Gladwell Tungo and nimesema tunaangalia 2027 tulibadilisha hii watu, so we compare. Tuna compare. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe uko na chakula unakula, wengine hawana. So sisi wenye tuko hapa chini tunachangia. In fact we are tulipambania hii serikali ingie. Some of us we fought hard. Eh? Tulipambana. Haya tuangalie. Nimesema rais uko juu, mambo ni mbili. Tukirudisha ujue ni huruma. Ni huruma. Ni huruma ya mtu yetu. Hiyo tu. Ya pili, na kama tutarudisha tunapiga viongozi wote nje. Wewe unafikiria mimi napembelea? Mimi naomba nini bwana Leme? I don't mean sisi kuomba kitu Lemenyo. Alot sike sitakuomba chochote. Ninasema hivi tu. I earn little and actually spend it like a king. Kama ukijua hiyo. Tusipige viongozi vita. Sasa ile wanaiba, nani atasaidia wananchi kujua kunini? Tumesema haya, nimesema tuende senator. Between Gideon Moi, tulitoa Gideon Moi. It's nice, ni 2 years and a half. Tunaangalia Gideon Moi na Cheptumo. So, Gideon Moi nilikuwa naona anaenda Mochongoi, anaenda wapi, anazunguka zunguka, anapatiana makaratasi ya mashule, sijui nini, vitu vitu jeshi nini. Yeah. So tuna compare Gideon Moi na Cheptumo. Kindly, have you felt the presence of Cheptumo? Haki shetani ni real. Haya, twende woman rep. Chematia na Tungo. Mna feel na mlijibu hapo wenye watajibu. Kim Lebo is watching, Nedi Boy is watching. Asante sana. Chematia na Gladwell. Gladwell alikuwa afadhali. Joseph Tarus, tulia kabisa. Watu walilala nje. Ukweli useme Mocky Mockiz viongozi sisi ndio tumeweka hao kwa kiti. We are their bosses. Exactly. Na Tarus ajue mimi am not a sycophant. I never bootlick someone. Wacha nikae venye niko. Mimi natosheka venye niko. The little I have inanitosha bwana. Niko na homa, niko na homa. Poleni. Buka, niko na homa imenishika tangu jana. So hata napambana tu. Nimemeza leo antibiotics ya kwanza. So siwezi kunywa pombe siku nne. Aya. Tuende na nilikuwa na asthma, baadaye I'm asthmatic. So kifua inakuwa congested. I might naweza kupatiwa safe ya fit kama hizo. Ndio ifungue lungs. So, let's go. Tuko kwa tumesema Cheboi na Kiptis, heri Cheboi kuliko, though ni karibu the same tu. Haya. Tumesema woman rep. Heri Gladwell Tungo mara 200. Hata vitu ilikuwa napimpiwa, unaona, unasikia tu mama amefika area. Ingine bwana ni hewa inakaa mbaya mbaya. Ukitaka ku nini una Chematia ndo usikie story yake ni the ukitaka usikia Chematia kabisa ile unasikia kabisa na masikio yote, si development ni ile ingine. Haya, tuende kwa nini? Tuende kwa MPs. MPs. We have Musa Sirma. Musa Sirma ameamua kuwekea watu ya Ravine stima. Sijaona kazi nyingine anafanya. Sijaona. So watu ya Ravine mubadilishe. Hiyo kugo aende nyumbani. Twende Tiaty. Tiaty anajaribu. Is a smart leader. He is working smart. Serikali anapinga lakini ikiingia anaingia ndani na anakula kabisa. He is working smart. Huyo ni afadhali. Mkileta kina Solo ile ya Tiaty huko, pua Tiaty mtakuwa mmetupa mbao ile jawa onekana. So msirudishe watu ya Tiaty. Watu ya Tiaty. We, saidie mwambie aniletee Coke kingine. Coke, mwambie aniongezee Coke kingine. Haya.
Tiaty, Kamket ako sawa. He knows how to play smart. Haya, tuende Baringo South. Baringo South sio mbaya sana. Sio mbaya sana lakini hapana, we need change. Actually we need change. Tutake change. Kiborek anarudi. Hii hata hakuna mtu asipinge Kiborek. Kiborek is a smart guy. Is a great sycophant of the current government and is actually reaping large. Ana reap vizuri sana. Na kama kila viongozi yetu ya Baringo wangekuwa na sycophants kama Kiborek, kila tungekuwa mbele sana. So Kiborek ndo anaenda Tiaty ndo anakaribiana. Ule mwingine bado anabebana fimbo na kusema ni Simba ni moja na anajaribu na launch madarasa darasa, is trying. So inamaanisha bila CDF jamaa angefariki. Hakuna kitu angefanya. Yeah, ni kama Baringo South. Bila CDF ambayo it's actually it's still disputed thing, bado bila hiyo angekuwa anatupa mbao. Katika show kubwa Eastern. Nonsense. Cheptoo ni nini wewe kwenda? Cheptoo ni wewe. Mimi I don't listen Tarus. Tarus. Ni kama hujajuanga Moki. Ni kama kabisa bado hujajua Moki. Ati mengalelen Cheptoo. Mtu asaidie watu. Bwana tusiongelele. Kwao wako watoto 12. Hakuna mwenye ako na kazi. Na yeye ni ako kwa top, anaonekana ana dance, anafurahia maisha yako serikali, lakini hakuna kazi. Watoto wanakaa nyumbani wote. So hiyo ni mtu ya ku okay. Hata afadhali Ndenya ameniambia kitu. Futu anzaidi tuko okay. Leta iko. Wacha niambie brief about my asthmatic condition. I started it when I was in 9 months old. Nilishikwa na asthmatic, it was very bad, it was terrible. Moki ripke mengala, okay, sawa. Ili useme tu ikitoke. Inatoka tu. Mimi uzuri siku hizi imetoka kwa Moki. Mimi hata hapa Baringo South mjumbe itakuwa Thanksgiving. Spare him. Hapa Baringo South mjumbe ni kutoa, ni kutoa. Tunatoa hiyo jamaa. Yeah, Thanksgiving. Na acha niwaambie leo, hatutatoa MPs alafu tuingishe ma MCAs wenye wako kwa kiti. Hiyo haiwezekani. Those MCAs wameenda huko na wameamua kwenda wana intimidate tu governor, alafu wanapatiwa viti yao wananyamaza. Wana intimidate governor, wanapatiwa viti yao wananyamaza. Hiyo hatutaki. We don't want them. They are great sycophants. Angalia kama stadium Kabarnet, what have they done? What have they Kabarnet Stadium imetulia. Siku ile Kimalel hospitali, tujaona Kimalel hospitali ikitupa mbao kama raundi. When I was young, tulikuwa tunasikianga watu wanaambiwa, watu wanasema twendeni Kimalel, Kimalel hospitali mzuri. Saa hii is the worst. Is the worst hospital around. Kimalel. Twende wapi? Hakuna. Forgive your sister, boss. I'll never forgive her. In fact, yangu na Jematiah imeisha. Mimi hata sina haja naye. Kwende. She was, angekuwa useful sahi kwa sisi. But imagine akitoka kwa kiti, what will we say? Tutakuwa tunasema nini naye? Alikuwa anasema, atakuja akisema, "Oh, ni kama nilikuwa nimewekewa dawa. Oh, mimi siko hapo tena." Kwanza wewe Moki, umeregister kwa SHA. Yetu ni automatic. You know, mimi ni civil servant. Na wife yangu ni civil servant. Sasa yangu inakuja automatic. Mimi sihangaika. Na mimi naona naenda America very soon. Mimi naenda America very soon. Mimi sika Kenya. Kwanza wewe Mocky Mockiz umeregister kwa SHA. And by the way, let me ask my people, Baringo, go and register. Register for SHA. Don't ignore. Hii kelele mingi tunasikia sikia, mwende tu mregister. Itawasaidia. Mwende mregister SHA. Mwache kuignore. Understand you are the next MCA. Don't spill sana. Elijah Kipruto. No. Mimi sitaki MCA. Who tell you? Vitu yenye naenda kugag mimi mdomo, mimi sitaki. Mimi naenda America bwana. Mimi nakaa hapa Kenya kufanya nini? Mimi naenda. Avoid soda and sugary foods. If you are asthmatic, you shall be well.
Thank you Denya. Asante sana. Sasa niwache soda na hiyo ndio bei rahisi kwa hapa. Tusker ni bei ghali. What's your 2025 resolution, Papa? 2025 Papa Moki Live Show itakuwa mzuri and nitakuwa nina invite people like Tarus, kina watu wengi sana. Nitakuwa nikilete kina Moni, vitu mingi. That's my resolution from January. You'll see. Yeah, you'll see. I'll try my best. Ukweli useme Jopo ati Chepto kuna chebo bila effort ya Mocky Mockiz she could be woman rep. Yeah, I actually assisted Chemetiet. Hey, nilisaidia msichana sana. Kama Redme Ernest Kibet making his way up to MP. Hiyo tumesema and I'm telling you, Kipruto Kajairo. Current MCAs wenye wako kiti, if tutateresa tuingishe kwa MP, sasa tutakaa miaka ingine 5 ama 10 nje. Heri wakina Tarusi wakuje watu wapya. Ingawaje wameonyesha signs ya kukuwa sycophants ya government. Wameanza kuonyesha kukuwa sycophants. Mimi wacha nikwambie, mtu kama Almeida, Almeida ni rafiki yangu, lakini the way he's doing things is actually the best choir master. I hope akichukua atakuwa kama Kiborek. Ataletea tu. Yeah, you see now Jacqueline Chemjor, Kimalel dispenser is very dilapidated. Sikieni chance jamani. Omba MCA twende turungunguni nikasia. Watu wamekuuliza sana wewe. Hey, Nakure Hussein is watching. Asante sana na Hussein, asante sana. Katika show kubwa Eastern Central Africa, Papa Moki Live. Eh? Kumbe mlikuwa mmenimiss. Kibet Albert Kipkorir is watching. Yes, Kibet Albert Kipkorir, asante sana. Sama Kanyari is watching, asante sana. Asante sana Sara Kabon. Sara Kabon anakuanga na shabiki kubwa ya Papa Moki Live. Kila show unaona ananiwekeanga ya Del Monte. Asante sana Sara. Hii maneno isiendange tupu. Wewe unafurahia maneno. Unapata information, alafu unakuja unaniambia nikununulie. Ah, koda, wewe nunulia mimi soda. Asante sana Kabon kwa Del Monte. Asante sana Sara Kabon. Umekuwa ukichangia hii show kubwa sana. Umekuwa ukichangia. And I promise you guys, from come January next 2025, I'll be hosting different people from different fields. Lakini politics ita outweigh the others. You know, watching from Kamagonge, you are doing great. Asante sana Elvis Dekatie katika show kubwa East and Central Africa, Papa Moki Live. Hii jamaa ananiona kutoka mahali inaitwa Kemeloi. Sio sycophant boss. It's being truthful and understanding the signs of time. Sycophant ni mtu matusi. Sasa wewe kama kitu ni mbaya unasemanga ni mbaya. Sasa wewe unakaa tu kitu mbaya kama wewe na Chepsongol mko tofauti gani? Chepsongol ni ile huongei. Lakini Chepsongol anaongea ni sycophant. Watoto wanapigwa mawe, anasema watoto wazazi wame neglect watoto. Wewe unajua maisha siku hizi iko aje? Wewe unaweza ongelesha watoto wanalala njaa barabarani, unafikiri watakusikia kweli? Mama nyumbani imekauka na unajua the rate of poverty kwa area venye iko. And let me tell you, hii shida mingi zamani tulikuwa tunaona kwa wasichana, family yenye wako na umaskini mingi ndio watoto wao wanawekwa, wasichana wao wanapata mimba wanakuwa yani hivi. So saa hizi kila mtu amechanganyikiwa na maisha, vijana na wasichana yote wanavuta bangi, mapombe. Sawa, pole Tarus, let me withdraw on that statement. Tarus is a serious supporter of the current regime. Asante sana. Na useme nimeomba msamaha. Actually, receive my apologies. Msichana mrembo anaitwa Chieru James from Njoro, lakini anakuwa Mombasa. Mtoto mrembo sana. Jamani, ulioko Mombasa, pitia hapo port hapo utamuona mtoto mrembo sana. 2025 is the year of actions. Papa Moki, the man of the people 2024. Asante sana Mheshimiwa Lemlem. Mtu yangu ya nguvu sana. Asante sana Mheshimiwa Lemlem. Wewe unanga maneno na watu. Wewe ni roho safi. Wewe ni roho safi sana Lemlem. Kiongozi yenye hana shida na raia yake. Yes, kiongozi. Asante sana Lemlem.
Lemlem, asante sana kwa kufuatilia Papa Mocky Live. Kiongozi yenye hana maneno na umewahi sikia kweli Mariga tu hata napiga Lemlem? Hata mimi mwenyewe simpigi vita. Inamaanisha jamani, roho safi. Ni roho safi, roho nyeupe. Asante sana Lemlem kwa kufuatilia Papa Mocky Live. Watching. Lakini kama unaacha kiti, mimi nasimama MCA. I want to go and assist people of Baringo. I'll never be a sycophant. Siwezi kuwa sycophant, ndaenda na nipigane ile jawa na huko, hiyo assembly itaona moto. Papa Mocky, the man of the people 2024, asante sana mti yangu. Asante sana kwa kwanza ulikuja show, ulikujanga show yangu. You actually uliacha kazi zako na ukakuja, you spared your time ukakuja kwa show ya Papa Mocky. Ingawaje siku hiyo microphone ilikuwa mbaya mbaya, na hii watu ya media ya Baringo mumeniangusha sana. I hire that machines, cameras, whatever, alafu tena mnaniletea ma microphone yanakufa kufa. Hiyo ni tabia mbaya sana. Omba msamaha Tarus, like fucking. Mheshimiwa Lemlem Tarus, nimeomba msamaha. Kuja, kuja salimia watu hapa. Come. Say hi to these guys. Mwambie tuko na mtoto mrembo sana. Salimia wa jamaa. Mwambie wakikuja Eldoret wakuje grill.
Hi.
Mwambie wakuje grill.
Mko aje guys? Naitwa Hemi. Kwenye mtakuja LD, mkuje The Grill.
Yeah, asante sana. Mnaona pale mimi nasaviwa. Mnaona sampuli. Maua tupu. Simesikia anaitwa Emilia ama anaitwa nani? Omba msamaha Tarus. Asante sana. Katika show kubwa. Lemlem, I knew him in Baringo Elite Movement. Very good man with brains. Na ishi. Kudos Lemlem. Anza studio yako Mocky. Tutasimama na wewe. Asante sana Tarus. In fact, I need a camera. That's the problem I have. It's only camera. If you guys, you can come together. I thank Sam Kosgei kwa sababu alikuwa ameniambianga tuchange tununue camera. Yeah, if you are a good, you like what Mockiz does. Sometimes some humor, sometimes mimi ni mchokozi, sometimes nasema ukweli. Tununue kamera. And once nikiwa na kamera, I'll be giving you contents mingi sana. Yeah, especially of Baringo. Yeah, Baringo sana sana. Sahi David Sharp Madzo, uko wapi LD? Mimi niko hapa Chep Chep Junction hapa. Uko wapi wewe? Katika show kubwa panga sisi kwa hiyo vision yako Papa Mocky. Asante sana wakili Tarus. Asante sana director. Kwa hiyo papa naona uko mafutani. Hakuna mafutani. Angalia ukuta mabati. Kibati. Hii ni Ngetichi. Watu ya Kano. Asante sana Ngetichi kwa kupata muda kidogo kuja. Tumeongelea vitu mingi sana. Tumeongelea nini jamani, hata mimi nimesahau. Tumeongea dunia dunia katika show kubwa East and Central Africa. Papa, thank you Tarus, thank you everyone, thank you Lemlem, thank you everyone for following Papa Mocky. Sara Kabona, asante. Nimekuambia Mocky, LD ni hatari na ladies. RFK. Chemune ne lagok. Wewe umeona kama hii moja peke yake venye ni maua na ananipenda kama pesa. Kuna chupa imelia hapo. Hii ni glasi. Najua hii jamaa ya chang'aa. Unaona hii jamaa ya chang'aa huyu anaitwa Chepkerio Mtetezi. Nilifunza yeye chang'aa na hajai wacha maisha yake yote. Chepkerio, nisamee maisha yangu, nisamee. Hata mimi nilifunzwa pombe na mwingine. So mimi naomba msamaha kwako, naomba msamaha nani? Chepkerio kwa kukufunza pombe. Pole sana. Wacha, mimi ndo nakwambia sasa hivi wacha kwa sababu imekuletea madhara dunia tele. Asante sana katika Papa Mocky Live, good afternoon. Wacha ni wind up the show. Thank you. Mimi nashukuru nyinyi jameni. Mmenipatia company for the last 1.5 hours. Hiyo ni mingi sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Mashabiki yangu kuanzia kina Elisha, looking forward seeing Mocky Media House in operation 2025. Thank you, thank you.
Thank you, Elisha. This is another guy who has been supporting me for a long time. Tarus, naona jamaa yetu Elisha amekuwa shabiki kubwa ya Papa Mocky Live na Sara na Lemlem. Nashukuru sana nyinyi wote. Thank you guys. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Wacha nikule nyama ingine iko hapa. I want to take a bite of meat. Media House loading. Nitajaribu, nitafungua WhatsApp tu ya watu kama 20. That camera is something like, mimi nikipata kamera mzuri ni 100, sema 8 hapo. Ya Papa tu, si hata watu wengi. 100, 150 hapo, kamera mzuri ili itakuwa nalete Papa Mocky Live. Nitakuwa nikishoot ma video. Asante. Ina ni wacha nisalimie watu. Media House loading 2020 mambo ni itakuwa. Diana Kurui, asante sana mtoto wetu kutoka Kabarnet. The beautiful one from Kabarnet. Thank you, thank you so much. Christine Jematia, asante sana. Mtu ya deputy speaker, oh, ya speaker Baringo County. Shabiki kubwa ya speaker kutoka Baringo County. Yes, na unajua speaker anaenda simama MP Baringo North. Happy New Year, kiongozi. Asante sana Chematia. Happy New Year to you too, kiongozi. Happy New Year to you guys, all of you for following Papa Mocky Live. Thank you, thank you, thank you. Gotea Mheshimiwa Tarus na Lemlem. Chepkerio anawasalimia jameni. Chepkerio amekunywa pombe tena. Kipketenik. Wacha amekunywa chang'aa. That guy was schooling with my son Kabimoi. Hope hakuambukisha hiyo tabia kwa mtoto yako. Katika show kubwa niko naomba poleni jameni. Najua ninakohoa kama niko ndani ya drum. Poleni sana, poleni sana. Katika Papa Mocky Live Show. Wacha nifungie hapo. Papa Mocky checking on it, checking in. Thank you, thank you, thank you, thank you Sparta. Kwenda kabisa, Chepkerio mtetezi. Thank you, thank you guys. Nikiweka hiyo siku ya mchango, Tarus, mimi najua utanisaidia. Lemlem najua utanisaidia. Sam, I know Sam, I know Kabon Sarah. Mimi najua mtanisaidia kununua hiyo kamera. Mimi nitaongeza tu kidogo na nimetoa kamera mzuri. Nitakuwa nikitoa videos mingi sana. Mtakuwa na enjoy katika show kubwa. Na unajua Papa Mocky anapenda kutembea. Nitatoa video ya area sana. Kwanza Baringo. Thank you. Na niko na shabiki mmoja mkubwa ako Mochongoi. Nasikia ni bwenyenye mkubwa huko. Asante sana hiyo mtu anaitwa. Sijui hata anaitwa, sijui Barsemoi. Shukuru sana hiyo mtu. Anafuataka Papa Mocky Live. Hii nani? Nikitaka tu kama Mariga vipi? Mimi niko Eldoret, Peter Kims. Niko LD. Niko mahali inaitwa hapo Chepkoilel camp, hapo junction ya Chepkoilel, but in a few I'll be out here. Nataka niende nitembee. Tembee tembee town. Still new. I'm still new in this area. Thank you, thank you. Happy New Year, guys. Cheers. I love you all. Diana TB naona umefika. Asante sana.